Akizungumza kwenye kituo cha utafiti cha Kiboko, kaunti ya Makueni, naibu mkurugenzi Felista Makini amelalamikia uhaba wa fedha kwa kutoweka kwa watafiti ambao sasa wanajiunga na mashirika ya kimataifa ya utafiti.
No, it is saddening for us because you see, unless the salaries are harmonized, we are still operating as if we are four different organizations, which according to the Act ceased to exist. And it has demoralized the staff because you see there are disparities. People are the same cadre, but paid different levels.
Wakati huo huo, mratibu wa kitaifa wa KALRO Murega Mwimali ameongeza kuwa sheria zilizowekwa za kudhibiti utafiti humu nchini zimekwamisha shughuli za shirika hilo.
We are calling the stacked event. The stacked event in this case is maize that contains drought tolerance and insect pest tolerance. See an activity of introduction of larvae artificially in the maize to test for the stress against insect resistance. And this is part experiment of what we are doing here in Kiboko, and a similar experiment is in progress in Kitale.
Hapo awali mamlaka ya usalama wa kibiolojia au Biosafety Authority ilikuwa ikisimamia shughuli za utafiti unaohusu vyakula msimbo au GMOs. Hata hivyo, iwapo mswada ulio mbele ya bunge la Seneti utafanywa kwa sheria, basi bunge hilo litakuwa na uwezo wa kusimamia utafiti huo. Vyakula msimbo au GMOs vimezua mjadala humu nchini kwani zapingwa na wengi.
A science actually is there to help us even to prove whether something is good or bad, whether it will affect or not affect. Once it is proven, because even us, we are also human beings, isn't it? We wouldn't want to be feeding on anything that is bad for ourselves, isn't it? And our families.
Hili huenda likahujumu utendakazi wa shirika la KALRO kutokana na mwingilio wa kisiasa. Ndiposa wasimamizi wa KALRO wanapendekeza kuondolewa kwa vipengee tata. Katika masuala ya kilimo kule Kajiado, jamii za eneo hili zimenufaika na hamasisho kuhusu ukulima wa mimea na ufugaji. Wengi wa wakazi wa Kajiado wanaojihusisha sana na ufugaji wa kuhamahama wamepata mafunzo haya yaliyofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kajiado. Alex Kiarie, QTV.